Hodi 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 hodi. Jameni hodi. Ngaha mwese. Yemwa.
Karibu.
Asante habari.
Salama, karibu. Kumbe ni wewe.
Asante sana. Ndio tumefika bwana.
Karibu sana.
Asante.
Mbona uko mwenyewe?
Tulikuwa tuje kama wa sita hivi. Tulikuwa tuje kama wa sita, lakini sasa kulikuwa na kikao cha wananzengo. Sasa tukaona kuliko kutoa nani? Yaani huyu uzuru wakasema bana nenda wewe.
Eh. Wakakutuma wewe.
Kawasilishe. Ndio nimefika.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Karibu.
Asante. Hizi nyumba imekaa kiajabu ajabu, ila vyombo vinavyotoka yaani haya majumba ya kifahari wanatokaga vyombo vimechoka choka hivi, lakini hivi nyumba za hivi zinatoa vyombo kabisa bonge. I say. Ukiona mtoto laini, mtoto safi, unajua anatokea labda wapi, sijui kuna ghorofa 4, sijui ghorofa 5. Kumbe yani kiaina tu. Yaani anatokea sehemu za kawaida tu. Lakini uzuri sasa. Huyu jamaa anayesu amepajuaje huko? Chombo. Chukua.
Ah, mzee shamo.
Marhaba, jambo bwana.
Jambo mzee, karibu sana.
Asante.
Karibu sana mzee wangu.
Asante. Kipara kimekukamata mapema.
Hivi wengine wako wapi?
Ah, mzee wangu na dalili ya utajiri. Utajiri unanyemelea.
Kipara ni umaskini basi.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana. Marhaba, jambo bwana. Habari za hapa?
Hapa mzee tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Karibu sana. Karibu sana mzee wetu.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa kweli. Nimtafute kwanza nimwambie.
Aisa, karibu.
Asante sana.
Familia yetu ndio hii.
Ah, kuna mgeni.
Pia kuna mgeni.
Ah, karibu sana mzee.
Asante sana. Ashukuru sana. Asante sana.
Karibu tupo.
Mbwira si. Bana nimeshafika, niko hapa. Ndio tumeanza kikao hapa. Sawa.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ah,
Naona niwatambulisha familia ni wote.
Ni kweli.
Hapa ni ndugu zangu, ila huyu ni kaka yetu mkubwa.
Sawa.
Jamani, huyu ndo MSHENGA. Mjomba naye jamani.
mjomba, mjomba samani.
Mjomba, punguza kelele, tuna kikao.
Karibu mjomba, njoo karibu. Ah, kaa mjomba. Tuna mgeni. Na wewe najua redio unapenda sana lakini sasa hivi zima. Tuna mgeni.
Yaani sio najiandaa na vinini.
Sasa nani kuna kigoda hapa?
Mjomba, mgeni wetu.
Niangalizie kigoda hapa.
Huyu ndio mgeni wetu.
Yes, huyu ni mgeni wetu, lakini sio mhusika. Huyu ni kama MSHENGA, ameagizwa tu
Mimi ni MSHENGA tu, nimekuja kama ku.
Huyu kama MSHENGA.
ikaja kuwawakilisha wale wenzie.
Ona wewe, acha hichi hapa.
Ni mjomba wetu huyu jamani. Ndio tuko naye hapa.
Sawa sawa.
Sawa sawa, mimi ni mjomba wao.
Ndio.
Karibu MSHENGA.
Asante sana.
Karibu sana MSHENGA, umeshafika.
Asante. Asante.
Hawa ni watoto wa dada yangu.
Nimekipata hicho.
Asante.
Ndio.
Ndio.
Ah, rudisha hicho, kirudishe ndani.
Mhm.
Asante sana, asante sana.
Mimi ndio mama yao na watoto.
Asante, asante.
Karibu sana MSHENGA.
Asante.
Huyu ni dada yangu. Mimi wananiita mjomba.
Sawa.
Ndio. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini na mimi nijitambulishe kwa upande wangu.
Ndio.
Ah, mimi naitwa Nyawawa, lakini yes.
Nyawawa.
Ila ndo kaka mkubwa wa familia hii.
Sawa sawa.
Tulipata taarifa zako hivi karibuni kwamba kuna mgeni atakuja. Kwa hiyo tunashukuru kukuona na tunategemea kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Ni kweli. Ni kweli. Na mimi mwenyewe naitwa nani hii? Naitwa MoBiMbA. Mbuye kule. Mimi bana tunatoka huko mwenye kasema nani kijiji cha hichi cha nani hichi cha hapo nani hapo nani Mgaraganza.
Ah, Mgaragaza, Kigoma huko. Ah, sawa sawa.
Huyo anaooa huyo anaotaka kuja kuzaliwa mwenye hii familia ni mtoto wa dada yangu.
Eh.
Ni mjomba. Kwa hiyo akasema mjomba, bana njoo uende ukawe MSHENGA. Ndio nikakurupuka sasa kule. Na nilikuwa nimeshaanza kakilimo kilimo kidogo nikasitisha.
Ah.
Kakilimo kilimo nikasitisha.
Eh.
Ikabidi nije nishughulikie kwanza mambo ya vijana vijana hawa.
Ndio.
Mambo yaende vizuri.
Bwana.
Karibu sana ndugu.
Asante bwana.
Tunashukuru. Mimi niseme labda tu nikwambie, mimi ni kama msemaji mkuu kwa sababu familia hii hapa wananiamini na kulingana kwamba mimi ndo kijana mkubwa naweza nikatoa maamuzi pia, lakini kushirikiana na wazee wangu.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Kwa hiyo labda tukukaribishe sasa ndugu yetu, tusikilize kwamba nini ambacho kimekuleta.
Asante sana. Mimi kwanza nitangulize kwanza. Sio nimpe
Kaka mkubwa.
Hata
sawa shida.
Kaka mkubwa ifike kaka.
Ako ni kabarua kakusema labda kana maelezo ambako unaweza mkapitia baadaye baadaye. Ili
Tunapitia hapa hapa, hakuna shida.
kwa nini sasa hivi we baadaye?
Kuwa na amani tu.
Kuna sasa hivi
Sawa sawa.
Wazee sinaruhusiwa kupitia.
hamna.
Unaruhusiwa.
Sinaruhusiwa.
Unaruhusiwa.
Inaruhusiwa, ndio maana ikaandikwa ikaandikwa ndio maana ikaandikwa.
Ndio maana kaandika. Eti MSHENGA. Ndio maana kaandika.
Bila kuwapotezeni muda, nimesoma tu taarifa ya, yani kichwa cha habari.
Haina shida. Haina shida mwana.
Nimeshaelewa. Huyu bwana amekuja kwa niaba ya mtu mwingine. Yaani ni kwamba amekuja kuleta utambulisho wa ndugu yake.
Sawa sawa.
Na hii mzee wangu kama unavyoona hapa, hii ni barua ambayo unaona hapa mama kwa hiyo binti yako nani?
Eva.
Eva. Ndo amepointiwa katika hii barua hii. Umeelewa? Kwa hiyo ndo huyu bwana amekuja, yani ameleta barua kwamba wanahitaji kuzaliwa katika familia yenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mzee wangu nakukabidhi hii barua.
Haina shida. Binti yangu anaitwa Eva.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu.
Eva. Mwanangu wote tunafanana nao. Mimi mweupe wa ndevu zetu zile.
Kweli.
Safi mno mwanangu aolewe Eva. Eva. Njoo, njoo mwanangu. Njoo.
Abe anko. Shikamo.
Marahaba, ujambo, ujambo binti wangu.
Sijambo.
Safi sana.
Kaka tukae.
Sasa ndugu yangu, nadhani nikiangalia utajo wa barua hiyo naona kwamba umempointi Bwana Eva, ambao ndo mdogo wetu wa mwisho.
Ni kweli. Ni kweli.
Eva,
Abe.
unamwona huyu? Huyu ameleta barua hii hapa ambao tumeisoma wanandugu wote, tumejua kwamba anataka kuzaliwa kwetu. Sawa?
Ndiyo.
Nadhani mchumba mwenyewe ambaye ameandikwa katika barua hii unamfahamu.
Ndiyo namfahamu.
Basi mheshimiwa, hapa hakuna neno.
Basi mimi niseme tu tunashukuru kwa kupokelewa, na kama tumepokelewa basi ni jambo la kumshukuru nani huyu Mwenyezi Mungu ili afanye kanani haraka haraka hapo tuweze kufanya kama mtu ana swali. Kwa kweli hivyo umepata mchumba mzuri, jamaa ana kahera. Kwa kweli jamaa ana kahera, atabadilisha maisha kabisa.
Yaani ngoja kwanza ndugu yangu, samani. Unajua wewe ndo ambaye umekuja kumtambulisha hapa. Mimi kibinafsi kama kaka mkubwa, mimi simfahamu.
Jamaa mmoja mbona maarufu sana kuna mambo ya madini madini haya. Ya, na bi magari, na bi majumba, yani bi mashamba, yani bi ng'ombe, yani yana mahera bana jamaa, yani tajiri. Yani wewe
Anamjua mume wake vizuri.
Asante.
Mwanangu unamjua
Yani
Anamjua mume wake.
Mwenyewe.
Umeshamjua?
kwa kweli na yeye
Sikiliza tangia.
alivyoniambia kwamba anataka kubadilisha maisha yenu kupitia
Tunashukuru sana ndugu yetu.
akasema ngo hata
Kaka umemfikisha kama
Bwana.
Labda nyumba tutajengewa.
namuona.
Labda na nyumba tutajengewa.
Kwa hiyo jamaa mambo ni madogo. Kwa hiyo jamaa
Msikilize, msikilize.
mambo ni madogo sana kwa jamaa. Na jamaa akaniambia mama atanunua kibasi amkabidhi shemeji yake. Si unasema shemeji yake. Ukabidhiwe basi.
Kwisha shida zote za maisha Eva.
Kwisha.
Mwanangu Eva.
Mzee wangu mimi nakwambia siku zote Hukukosea.
Kweli.
Hujakosea kuzaa mabinti.
Kweli mabinti, yani ninazaa wazuri kweli.
Karibu sana bwana.
Asante.
Wanangu yani super girl.
Karibu mzee.
Yani wazuri.
Kila kitu kimekwisha.
Kweli.
Tunapiga lipu nyumba hii.
Nyumba. Maisha tulionao. Kwa mwanangu.
Kwanza mimi niseme furaha haitoshi. Yaani hatuna cha kukulipa.
Kumbe anakunywa nyumba.
Kabisa.
Hatuna cha
Nyumba hii.
Yaani tuanzie hapa.
kukulipa. Jamani, hatuna cha wewe Duchu.
Hivi wewe ndio umesoma na nini? Nini
Nimesoma pale Sauti.
Kwenye uko sekta kama lini kumbusha?
Mwandishi wa habari.
Na mwandishi wa habari. Basi pale umetoboa.
Kaka mimi naweza
Hajapata.
Anataka kufungua nini media?
Ngoja kwanza.
Anataka kufungua media.
Ngoja, mbona haraka?
Bora hata alivyo nisimamie.
Ngoja.
Yani anataka kweli anataka kufungua media, ameagiza vifaa China.
Ngoja.
Asimamie nifanye kazi za pale kidogo itaenda hivi. Mimi najua kila kitu.
Safi sana.
Tujiendeleze, media yetu iwe kubwa sana.
Kila kitu yani.
Yani yule anafungua na media. Wewe sasa wewe umesema mambo yani uandishi wa kwenye
Ana media.
Najua.
habari.
Mimi najua kila kitu.
Tayari.
Kwa hiyo anapata kazi.
Sio anakabidhiwa kitengo.
Ndio naona nikabidhiwa mwenzenu.
Management informer.
Jamani.
Hapo na redio kubwa watatuletea. Keki redio tulizonazo.
Mzee, umebadilisha maisha.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Redio tulizonazo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Uhimidiwe sana.
Usipige magoti.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Ya Mungu. Mungu. Mungu wewe Mungu.
Tumetajirika. Jamani.
Kamleta ya Mungu. Sasa hapa
Tayari.
Keki nyumba tukaanze kuishi maisha.
jamani, mzee wangu, furaha nisikilizeni.
Kwa hiyo hapa mzee atatupaulia.
Furaha zisizidi sana.
Kweli.
Tunapofurahi tunabidi tumfurahishe na mgeni wetu. Sasa nisikilize wewe.
Kweli.